Hiyo itakuja kula watu wengine, sio Rais William Ruto, sio Patrick Ole Ntutu. Lazima Patrick amalize yake 10, rais naye pia amalize yake ngapi? 10. Unangojea mtoto mpaka amalize form 4 afanye mtihani, mtihani itoke ijulikane kama amepita hajapita. Kwa hivyo Patrick huwezi fanyisha mtihani saa hii. Ati Ntutu amefanya nini? Ni mwaka 2.
Hujambo na karibu pale popote ulipo mtazamaji wangu, natumai ubuheri wa afya. Leo nataka nikupeleke moja kwa moja hadi utampata huyu afisa wa polisi. Alikuwa akijaribu kuvunja mali ya watu. Unaona mtazamaji wangu, don't try to sweep up this video. Sasa huyu afisa ameweza kupatikana, na hebu sikiza vile alikuwa akiambiwa na mkubwa wake.
Unafikiri tunaweza ruhusu wewe ubomoe mali ya raia hapa ndani ukitumia askari? Unafikiri tunaweza kukuruhusu? Eh? Kairo, unafikiri tunaweza kukuruhusu wewe? Tunafikiri tunaweza kukuruhusu wewe ubomoe mali ya watu hapa? Hao? Hao? Unabomoa mali ya watu.
Kuambia kuonyesha vile Peter Salasya MP pale Mumias East ameweza kuzungumza na wananchi wakazi wa pale Mumias East. Hebu tazama.
Sasa wakati wamepata watoto wenyewe wakauliwa pale, wakapata nafasi ati expert. Wakati wameenda pale, wanaenda wanapatia Fuliza yeye, alafu treasury wanachukua. Hata wangeleta hata energy kwa mama wapate stima, lakini wanatuletea mambo ya cooperative ati ya kudai madeni ya Fuliza na ingine hii ya Hustler Fund. Ndio tumesema mara hii kama vijana hatutasimama atuendelee kutupanga. Umeona juzi chama cha NC kimeuzwa, chama cha NC kimeuzwa. Sasa tumebaki kwa mataa. Wanaambia wale waheshimiwa wenu ambao walisimama kwa ANC ati waende wa resign, waende waingie UDA. Tutaendelea kutumika mpaka lini? Tunaona wabunge wetu wanaenda kule State House, wanaenda State House ati kutafuta maendeleo. Mimi niliwaambia sitaenda maendeleo kutafuta huko State House kama sijaona kiwanja chetu cha hapa airport yetu ilifunga. It's about 6 months, 7 months. Nilipiga kelele lakini hawezi fanya. Mabarabara zetu zote ambazo zilikuwa kuanzia 2022 hazijawahi fanywa, contractor hajaifanya pale. Ndio unaona haya maneno yote, lakini tungekuwa na vuguvugu moja na kwa chama moja ambayo tungekuwa tunaongea na sauti moja, hao watu wangetusikiza na wangekuwa wanatufanyia madharau ambayo wametufanyia leo hii. Sisi ambao wenye tunawapinga tukisema wanatutoa katika hizo ma committees zao, lakini tumesema atatishwa mambo ya ODM tumeshazika. Na mbunge yako yoyote akikuja hapa akwambie atako ODM, ambie huyo mtu hata kama tumekupenda, lakini sasa wewe enda simama na ODM huko kwao huko. Hapa hatutaki mambo ya ODM kwa sababu wakati wanapata wanasahau watu wetu wa mkoa wa Magharibi, wanajipenda kuliko sisi. Ndio unaona sasa saa hii tukijiuliza hapa Western tuko na hao viongozi wanaenda huko, wako na prime minister, wawezi kuja hapa tuambie wamelobi nini kama maminista wakubwa huko yenye wametuletea kama hapa Western. Ndio tumesema sisi kama vijana hatuwezi sidi kusimama hapo ati tunangoja wakuja tupange hapo. Sijui vijana mnanielewa, tutaungana pamoja. Na tumesema mara hii tushike kura na yani tushike IDs, na tukishafika wakati wa kupiga kura, sisi wa kupiga kura tusiende kwa pombe. Tunapiga kura kwa sababu kuna mama peke yao ambao wanapiga kura. Sasa hivi vijana hatuwezi sema must go na hatuwezi shika kura. So na nataka wale ambao hawana ID tutafute ID, na ikifika wakati wa IEBC ikianza kuna kuambia mambo ya registration, tutakuja kuwakumbusha ili ya kwamba ikifika 2027 tuko imara, kwa sababu hatutaki kupangwa. Sawa sawa.
William Ruto, wewe ni mwizi, msaidizi wako ni mwizi, na lazima tunaomba kwamba Mheshimiwa William Ruto, omba Wakenya msamaha, omba Wakenya msamaha.
Kwa sababu ya yale maovu ambayo uliyafanya na Wakenya wanaumia.
Asante mheshimiwa.
Naomba kwamba Wakenya nyote, ni wangapi wako tayari?
Nyinyi mnajua mara hii vijana tunataka mabadiliko, lakini vijana hatuwezi kuwa na mabadiliko pia kama sisi hatutafuta nafasi ya huo uongozi. Ndio nimesema mimi kama Peter Salasya niweke pamoja vijana ili tutembee nao pamoja. Ndio hii safari tumeanza, tutakuwa tunatembea hii mkoa wa Western yote tukielimishana. Na sisi tunajua tuko na mambo ya mavyama. Mambo ya vyama si kwa
Alafu huyo anayejulikana kama Johana Ngeno ameweza kurusha bombshell kwa the former president of the Republic of Kenya. Unaona watazamaji wangu, don't try to swipe up this video. Hebu tazama kisha uniambie pale kwenye comment section unanitazama ukiwa maeneo gani.
Uhuru huyu aliambiwa ajenge airport hapa Narok ya wazungu kuja hapa. Akapeleka airport kwake. Shamba alinunua huko Kilgoris. Hata tumezima hiyo airport, tumesema hatuwezi jenga airport kwa shamba ya mtu, ndio mtu awe akisafirisha meno ya ndovu ama gold ati kutoka hiyo airport inaenda ng'ambo. Sisi tulikataa. Na rais saa hii kupitia governor ametuletea international airport hapa Narok. For the first time in history. International airport yenye mandege badala ya kukuja Wilson, badala ya wazungu kufika JKIA na kuenda Wilson na kuja kuenda Mara, wanakuja direct kutoka JKIA wanalanda hapa, wana connect hapa. Alafu governor, hiyo airport ikikua, funga mandege yote isiwahi kanyaga Mara kama Tanzania. Kwa nini mandege iende Mara? Mandege ikuje Narok, vijana hawa wetu wote wanunue magari ya kusafirisha wazungu kutoka Narok mpaka huko ndani. Alafu mtu anatuambia ati tano. Ati one term. Hiyo one term, hiyo kitu one term hiyo itakuja kula watu wengine. Sio Rais William Ruto, sio Patrick Ole Ntutu. Lazima Patrick amalize yake 10, rais naye pia amalize yake ngapi? 10. Unangojea mtoto mpaka amalize form 4, afanye mtihani, mtihani itoke ijulikane kama amepita hajapita. Kwa hivyo Patrick huwezi fanyisha mtihani saa hii. Ati oh, Ntutu amefanya nini? Ni mwaka 2.